Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Deputy President Riggy G, naona hii jina imeshika kabisa. Your Excellency, mimi niko na machache, na kwanza ningependa kukushukuru kwa sababu wakati ya mwisho ulikuwa hapa tulikuomba nafasi kadhaa na uliweza kutupatia hizo nafasi, lakini bado kuna wengine hawajaangaliwa. Na ningependa kusema hapa, katika jamii ya Waturkana, serikali ya Mheshimiwa President William Samoei Ruto walipatia Joseph Lorunye, board member ya Wasonyiro. Joseph Lorunye ndio hiyo, Your Excellency. So kwa hivyo kuna jamii wengi ambaye wamebaki kama Wakikuyu, kama Wameru, kama Wasamburu, moja moja, lakini ni vizuri kushukuru yale ambaye yamefanyika. Ya pili, Your Excellency, kama MCA wa hapa alisema, sisi tulikuchenga kidogo, na hiyo ndio hali ya siasa. Unajua sometimes ukweli lazima usemwe, na ninajua bosi yangu CS Murkomen kila siku ananitease. Alikuwa bosi yangu katika Senate kabla hajafurushwa na Uhuru Kenyatta. Your Excellency, sisi tulipita hiyo njia, lakini tukaona hiyo njia haiwezi kutufikisha pahali ambapo tunataka kama viongozi wa Isiolo. Na sisi wote tulipiga about turn, tukarudi kwako. Na tunashukuru ya kwamba umetushikilia. Na hakuna mtu atatutisha. Katika Senate, I think majority leader ako hapa. Juzi walileta mswada ya kutimua deputy governor wa Siaya kwa sababu ati alikuja kwako na wengine, lakini tuliwanyorosha kweli kweli mpaka huyo deputy governor ako katika ofisi. Na mimi ningependa kusema kama Senate, sisi tumefunga hiyo hesabu. Hakuna mswada italetwa na opposition ambaye will see the light of the day, and we are committed to that. Your Excellency, sisi tulikuwa tunaambiwa tupige kelele na tutupe mawe, na tumesema hatuwezi kutupa mawe. Na wewe umetuonyesha pamoja na mdogo wako mapenzi, kwa sababu ni juzi tulikuwa hapa. Wale wanapiga kelele katika Nairobi waseme maandamano na masufuria, watoto wao hawako pale barabarani. Watoto wao wako nje wanasoma shule za Ulaya na shule makubwa makubwa. Kenya ikichomeka wako na manyumba kubwa kubwa ambaye wameficha huko na mapamoja na pesa zao. Kwa hivyo sisi viongozi ambaye tumeona ya kwamba lazima tuwe na usalama, hiyo maandamano hatuko naye na hatutakuwa naye. Na ni vizuri vile umeshikilia, ushikilie, uhakikishe yule ambaye ataleta fujo unanyorosha. Na mimi najua wewe unajua kunyorosha. Your Excellency, nikisema mambo ya Isiolo, nikiguzia kidogo tu. Hii barabara Isiolo Modogashe, kuna feeder roads ambaye ingeweza kutufikisha highway. Tunakuomba, na ninajua boss wangu CS Murkomen ako hapa, hizo feeder roads tafadhali uangalie ili wale wako kando kando waweze kufikia lami na maendeleo iwafikie. Your Excellency, watu wa Isiolo wengi ni wafugaji. Umetengeza mambo ya fertilizer. Na ninajua serikali yako inafanya mambo mengi ya dams na boreholes. Tungekuomba kama watu wa Isiolo, kama utatusinkia boreholes, tuanze irrigation watu wa Isiolo, kwa sababu hao watu mifugo yao zilienda na ukame. Your Excellency, tunakuomba mambo ya dams na mambo ya boreholes Uangalie hizi area vizuri sana. Your Excellency, MCA wa hapa amesema mambo ya KDF. Hawa jamii wanaishi hapa, kuna kambi ya KDF hapa karibu, hawalali usiku na mchana, wanafurushwa kila wakati. Ulituahidi last time ya kwamba CS Duale atabaki hapo adeal na hiyo maneno. Najua umefanya moja mbili, lakini tunakuomba. Gavana ako hapa, tunaweza kukupatia ardhi huko nje. Tafadhali sana uangalie mambo ya KDF katika Isiolo, sana sana hata area ya Burat iko na shida. Your Excellency, mimi singependa kusema mengi. Hawa jamii wako hapa wamekushikilia sana, na sisi ambaye tumechaguliwa katika Isiolo, hawa jamii wa Turkana ambaye wako Ngaremara walitushika 100%. Si 100%, even 150% if there is anything like 150%. Kwa hivyo ni lazima turudishe mkono tuweze kuwasaidia, na tunaomba ya kwamba baada ya hapa, vile ambavyo ulisema, urudi upeane katika also CBD, mahali ambapo watu wanaweza kuchukua titles, mahali ambayo watu wanaweza kuwa security, na security waweze kusaidia watu wetu. Kwa haya machache na mengi, mimi ningependa kukaribisha my boss who is Aaron Cheruiyot, Majority Leader katika Senate. Karibishe kwa makofi ya kilo. Hapana, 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 hapana. Mnataka mimi nifukuzwe Senate? Na Raila amenifukuza. Asante Majority Leader. Imani itakuja na imekuja. Wanaisiolo, ningependa kuambia, wakati nilikuwa nafurushwa kwa minority whip, huyu deputy speaker alisimama na mimi karibu hata achapwe na watu wa opposition. Kwa hivyo yeye ni speaker ambaye hayumbiyumbi, anajua kunyorosha kazi yake.